Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Na leo ripoti nilionayo kwenye michezo inatoka ndani ya Simba Sports kuhusiana na kocha mkuu Abdelhak Benchikha ambaye kwa hivi sasa inaelezwa kwamba huenda akawa hatihati ndani ya Simba Sports Club kutokana na kauli ambayo amewahi kuitoa kipindi mara baada ya kuwa Simba amefungwa na Young Africans kwa mara pili bao 2-1 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Unaikumbuka kauli hiyo ambayo alitoa kocha Abdelhak Benchikha? Sasa kama haikumbuki, kwanza kabla sijakwambia chochote ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwa kweli itasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hii itakuwezesha kwa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Mimi naitwa Swak Saidi nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa kauli ambayo Abdelhak Benchikha alikuwa ametoa mara baada ya kuwa Simba amefungwa na Young Africans ni kwamba haridhiki na kiwango ambacho wachezaji wake wanakionyesha ndani ya uwanja, lakini vile vile haridhishwi na namna ambavyo wachezaji wake wanacheza ndani ya uwanja baadhi yao, kwa sababu wanamchafulia CV. Na akawa ameeleza kwamba anashangaa kuona kila anapokuwa amefundisha wachezaji, lakini wanapoenda kuonesha uwanjani wanaonesha kitu tofauti, swala ambalo linafanya thibitishe kwamba yeye anaona anafundisha watu ambao vichwa vyao ni vigumu kuelewa. Kwa hiyo akasema siwezi kuridhika na swala hilo na siwezi kuridhika kuona CV yangu inashuka ambayo nimetengeneza kwa muda mrefu. Sasa hiyo ni kauli ya Abdelhak Benchikha, hapo sijainukuu, nimeparaphrase hapo tuelewane vizuri, lakini alikuwa anaelezea kitu kama hicho. Sasa mara baada ya kuwa kauli hiyo imetoka, kwa hivi sasa inaelezwa kwamba huenda akaitwa ndani ya kamati ya nidhamu ndani ya Simba Sports Club kwa sababu inaonekana kwamba amewabagaza wachezaji na kauli yake ambayo ametoa haipo sawa na haijakaa sawa kinidhamu. Kwa hiyo ipo hatihati ya kuitwa kwenye kamati ya nidhamu kwa ajili ya kumuonya na kumfanya ajifunze kwamba zipo kauli za kutoa ambazo zinaweza zisiwavunje wachezaji moyo, na zipo kauli za kutoa ambazo pia zinaweza zisipeleke picha mbaya kwa mashabiki, kwa sababu kauli yake ambayo alitoa inaonekana pia kuwa ni hatari. Pindi mashabiki wanapokuwa wameisikia, kuna namna ambavyo wanakuwa wanabadili mtazamo wao kwenda kwa mashabiki, kwenda kwa viongozi na hata wachezaji. Na nikwambie tu kwamba kwa hivi sasa Simba Sports wapo Zanzibar wakiendelea kushiriki michuano ya Kombe la Muungano, na baada hapo watarejea Tanzania Bara kwa ajili ya kuendelea na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambayo kwa hivi sasa bado Young Africans wapo kileleni. Mwisho siku tusubiri tuone kama ni kweli Benchikha ataitwa kamati ya nidhamu kwa ajili ya kupewa onyo au kwa ajili ya sheria kufuata mkondo wake. Hapa hapa kupitia Umela Media ripoti zote utazipata na kuna ambayo itakupita. Na yote kwa yote, mtazamaji, unaweza kuniambia unadhani Benchikha kauli yake ilikuwa sawa maana au amesema ukweli ambao unauma au hakupaswa kusema? Unaweza kuniandikia kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma na naamini mambo yatakwenda vizuri zaidi. Endelea kutufuatilia Umela Media kila inapokuwa inaitwa leo, kwa sababu kazi yetu ni kukupa habari saa 24 siku 7 za wiki na kuhakikisha kwamba unakuwa unazipata kwa ubora mkubwa.